Maji ili yamwagike yanahitaji uinamishe kikombe ndo yafuate mkondo wake. Kama yako kwenye chupa yanahitaji uyamimine ndo yakubali kumwagika. Kwa hiyo ukishika kikombe usipomimina na unataka maji yamwagike, ni vigumu sana yale maji kumiminika. Huu ni mfano unaoingiliana na mfumo wa maisha. Maisha kuna kanuni zake, maisha yana maelezo yake, maisha yana elimu yake, yana mifumo yake. Kwa hiyo usipoijua ile mifumo na ukaishika ukaitiririsha vile inavyotaka, ni ngumu sana maisha yakakaa kwenye mfumo. Ni vigumu sana maisha yakakaa kwenye mfumo na utateseka sana. Kwa hiyo ndo tunasema ile kauli, bila elimu halisi hautoboi, bila mifumo halisi hautoboi. Maana yake ni kutoboa ni kufanikiwa. Kwa hiyo bila kutiririsha maelezo yanayoendana na maisha ni vigumu sana kutoboa. Ukitiririsha, ukatiririsha zile elimu ukazipangilia kwamba nataka nitoboe kwenye aina fulani ya maisha, nataka nifanye kazi fulani ili nisaidie kutoboa maisha. Sasa chukua zile elimu zinahusiana kile kitu, zipange kwa mtiririko mzuri. Ukizipanga kwa mtiririko mzuri, ndizo zitakazo kufanya wewe ufanikiwe. Hiyo ndo inaitwa bila mfumo halisi hautoboi, bila elimu halisi hautoboi. Inamaanisha hivyo, kwa maana hakuna kingine kitakachoweza kusababisha.